Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa nafasi ulionipa ya kuzungumza na mtazamaji wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninamweka mikononi mwako, tunaweka kipindi mikononi mwako, e Bwana, tunaomba uende na sisi na umalize na sisi. Msikilizaji anayesikiliza mahali hapa na anayetazama muda huu, e Bwana, kama kuna mgonjwa ninamwombea katika jina la Yesu Kristo apone. Fungua akili yake apate kuelewa kile ambacho umekusudia kukiachilia mahali hapa, e Bwana. Kama kuna mtu mwenye uchungu, mwenye mzigo, mwenye msongo wa mawazo, mpe njia, e Bwana, apate kutoka mahali hapo, maana hatuwezi bila wewe. Kwa nguvu zako na kwa neema yako tunaweza. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi cha leo. Nitazungumza mambo kadha wa kadha, lakini somo langu la leo lina kichwa kinachosema kujenga uwezo. Kujenga uwezo. Kujenga uwezo nina maana kwamba ujenge uwezo kwenye field yako au kwenye maono yako au kwenye ndoto zako. Hutatimiza ndoto zako, hutatimiza maono yako kama utashindwa kujenga uwezo. Sasa somo letu la leo tutasimamia kitabu cha Mathayo sura ile ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30. Nitasoma mistari miwili tu ndugu mtazamaji kwa ajili yako, lakini ukipata Biblia pitia kuanzia mstari wa 14 mpaka 30. Nitasoma kama ifuatavyo, nitatumia Kiswahili cha African Bible au Biblia ya Kiafrika. Biblia inasema, itakuwa hivi kama mtu aliyetaka kusafiri ugenini, akawaita watumishi wake, akawakabidhi mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, kisha akasafiri. Ndugu mtazamaji, somo la letu linasema kila mmoja alipewa kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Nafikiri watu wengi sana tunapotazama watu waliofanikiwa tunalalamika labda amepewa vipawa vingi au ana uwezo mkubwa. No, tunapewa kutokana na uwezo. Na mimi leo ninataka kuzungumza na wewe mtazamaji, jenga uwezo kwenye eneo lako. Kuna mambo mengi hautayaona, Mungu hatakupa baadhi ya vitu kwa sababu ya uwezo wako ni mdogo. Wapendwa ni wengi sana, watu ni wengi, wana uwezo mdogo, wanatamani vitu vikubwa, lakini uwezo wao ni mdogo. Neno uwezo linaambatanisha na mambo yafuatayo. Uwezo unaweza ukambatanisha au huwezi kutofautisha na hivi vitu. Mtu mwenye uwezo tunaweza kusema ni mtu mwenye nguvu. Ukiwa na uwezo katika eneo lako la masomo tunasema una nguvu. Ukiwa na uwezo katika biashara tunasema una nguvu. Ile nguvu ndio inayokuwezesha wewe kufanikisha lile jambo. Ukiwa na uwezo katika elimu yako tunasema una nguvu pia. Pia uwezo siwezi kutofautisha na maarifa. Uwezo ni yale maarifa unayokuwa nayo kwenye field yako. Uwezo ukasema nataka kuwa mhubiri, alafu huna maarifa ya kujua namna gani uwe mhubiri bora. Lazima ujue maarifa hayo unakuwa nayo kama maarifa gani. Uwe mtu wa kusoma Biblia, uwe mtu wa kusikiliza baadhi ya watu ambao wamekutangulia wanaoendana na field yako, lakini pia uwe mtu wa kusali na kuomba, utafikia ndoto zako. Lakini pia ukitaka kuwa mtu mwingine kama motivation speaker na watu wengine wakubwa ambao wanagusa dunia, ni lazima ujenge uwezo. Sasa nini maana ya kujenga uwezo? Kuna maana kadha wa kadha ambazo ni za kujenga uwezo. Nitakuelezea maana baadhi tu, sio nyingi sana. Maana yangu ya kwanza ya kujenga uwezo ni nguvu anayokuwa nayo mtu ili kufanya jambo fulani. Kwa uwezo ni nini? Uwezo ni nguvu anayokuwa nayo mtu itakayomwezesha kufanya jambo fulani. Narudia tena, uwezo ni nguvu anayokuwa nayo mtu inayomwezesha kuweza kufanya jambo fulani. Mfano, unasema mimi natamani kuwa mfanyabiashara, lakini ndani yako huna nguvu. Huna nguvu ya kufanya kazi, huna nguvu ya kuwekeza. Unahitaji nguvu ya kuwekeza kwenye hilo eneo ili uwe mfanyabiashara bora. Mfano, una ndoto ya kuwa mhubiri mkubwa. Tunaangalia ndani yako kuna nguvu ya kuwa mhubiri. Huwezi kuniambia una tabia mbaya, huna tabia za wahubiri, nguvu ya kuhubiri hauna, uwezo wa kuhubiri hauna, alafu unataka kuwa mhubiri. Hapana. Hiyo ni maana yangu ya kwanza. Maana yangu ya pili ya kujenga uwezo ni maarifa au uelewa sahihi katika eneo lako. Ni maarifa au uelewa sahihi katika eneo lako. Mfano, labda eneo langu mimi nataka kuwa mhubiri. Lazima niwe na maarifa juu ya mhubiri. Hata kama nisipokuwa, lakini tengeneza mazingira ya kujenga maarifa, tengeneza mazingira ya kutafuta hekima, tengeneza mazingira ya kutafuta watu ambao unajua watakusaidia. Kuna watu wamekuzidi. Tunaambiwa duniani hakuna jambo jipya, kila jambo limekwisha kufanyika.
Maanake ili uweze kufikia maono yako, tafuta watu ambao wamefanikiwa kwenye maono yako, jifunze kupitia, upate maarifa. Ukiwa na maarifa sahihi, utajiamini na utaweza kufanya jambo unalolifanya, na lazima ndoto zako zitafanikiwa kwa sababu ndani yako una maarifa. Maana nyingine ya mwisho tunasema ni ujuzi au mbinu sahihi katika field yako au katika eneo lako. Ni ujuzi au mbinu katika eneo lako. Ndio maana wafanyabiashara ni wengi, lakini mwingine anafanikiwa kuliko mwingine. Mwewe kujiuliza kwa nini kwenye familia moja mnaweza mkazaliwa watoto 6, lakini baada ya kukua kila mtu anakuwa na mafanikio yake. Utakuta huyo amefanikiwa kidogo, utakuta mwingine amefanikiwa zaidi, ni kutokana na uwezo aliokuwa nao. Niliwahi kusikia mfano mmoja kwenye kitabu niliwahi kusoma, sikumbuki ni kitabu gani, lakini najua nilisoma kwenye kitabu fulani. Alikuwa anaelezea juu ya wanyama wawili, ndege wawili, tai pamoja na kuku. Mtu mmoja alikuwa anatembea akakuta mayai ya tai. Yule kuku wake alikuwa analalia, akapeleka yale mayai yakawa amelaliwa na yule kuku. Yule kuku akatotoa wale watoto, wale watoto wakawa tai. Mama yake na tai akawa anapita anaangalia vile vifaranga, akaona watoto wake wawili. Akasema, mbona hapa kuna wanangu? Akawa na tabia ya kwenda kuambia, nyie sio kuku, nyie ni tai. Wale vifaranga wakawa wanawashirikisha wenzake, wanaambia sisi sio kuku, sisi ni tai. Lakini wale wengine wakawa wanagoma, wanasema hapana, nyie mama yetu ni mmoja, tumezaliwa tunaonekana, leo hii mtatuambia ni tai kiasi gani? Hao watu walikuwa hawajui uwezo waliokuwa nao. Lakini baadaye yule mama akazidi kuambia, siku moja wakajaribu kuruka. Walipojaribu kuruka wakawa wameanguka chini. Wale wenzake wakawacheka. Walipowacheka sana wakawacheka. Lakini baadaye tena mama yake akawa anakuja kuambia nyinyi ni tai sio kuku. Siku nyingine wakajaribu kuruka wakaenda zaidi. Ndani yao walikuwa na uwezo, lakini walikuwa hawajaweza kutoa wala walikuwa hawezi kuambiwa. Kwa hiyo kuna watu wako mahali hapa unanisikiliza, pengine msikilizaji, umekata tamaa kwenye maono yako, umekata tamaa kwenye eneo lako, na kutia moyo, usikate tamaa. Hata kama ulikwisha kujaribu mara kwa mara, umekwisha kujaribu mara nyingi, usikate tamaa. Simama upate kuondoka kuelekea kwenye maono yako. Lakini cha msingi wewe jenga uwezo. Kuna namna mbalimbali za kujenga uwezo, lakini nataka kuambia kuna uwezo aina mbili. Kuna aina mbili za uwezo. Uwezo namba moja ni uwezo ambao mtu anazaliwa nao. Uwezo namba moja ni uwezo ambao mtu anazaliwa nao. Kuna mtoto anazaliwa na uwezo automatically. Hii ikusaidie sana. Mfano, ukiangalia kwenye Biblia utakuta habari ya Esau na Yakobo. Tunaambiwa hata kipindi wanazaliwa Yakobo alitoka ameshika kisigino cha Esau. Ni sigino mojawapo kwamba hawa watoto wametoka, alitoka na uwezo ndani yake, alitoka ni mjanja mjanja. Hata alipokuwa maisha yake huyu Yakobo unaona ni ana uwezo kumshinda Esau. Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini ilifika mahali kwa kitu kidogo akamuuzia Yakobo uzaliwa. Hata Yakobo alivyoenda kule kwa ndugu yake, alipokuwa kule anatumikia kwa ndugu yake baada ya kumkimbia Esau, na penyewe pia ukiangalia alikuwa mjanja mjanja, alikuwa mjanja mjanja, alikuwa na uwezo pia ambao alikuwa nao kutoka kwenye tumbo la mamake. Yesu pia amezaliwa na uwezo akiwa bado mdogo. Ndio maana alipokuwa na umri mdogo walishangaa kuwa hekaluni anazungumza na watu wakubwa. Wanasema Yesu vipi akiwa mdogo ana maneno ya hekima? Ni uwezo amezaliwa nao. Lakini uwezo mwingine, aina ya pili ya uwezo ni uwezo wa kutengeneza. Uwezo wa kutengeneza nini? Ni maarifa, ni kujifunza, ni kuangalia wenzako wanafanya nini. Mfano, ukitaka kuwa mwimbaji bora, lazima uangalie namna gani utajenga uwezo ili uwe mwimbaji. Mfano, kwenye uimbaji hautaruhusiwa kunywa maji ya baridi sana. Utakuwa ni mtu wa mazoezi, utakuwa ni mtu wa kutengeneza pumzi. Hii ni uwezo unakuwa unatengeneza, unajenga kila siku. Unaangalia wenzako waimbaji wanafanya nini kwenye stage wanapopanda. Kama ni unataka kuwa mwalimu pia lazima ujenge uwezo, usome vitabu. Kwa kuna namna kama tatu nitaelezea, nitamaliza somo langu. Namna ya kujenga uwezo nitaelezea kwa kifupi. Namna ya kwanza ya kujenga uwezo, kwanza lazima ujue eneo ambalo unataka kujenga uwezo. Moja, namna ya kujenga uwezo, hatua ya kwanza kabisa ni lazima ujue eneo la kujenga uwezo. Huwezi kuniambia hujui mahali ambapo unatakiwa kujenga uwezo alafu uende ukajenge uwezo. No. Ni lazima ujue nahitaji kujenga uwezo maeneo gani, alafu hapo ndipo uanze kusimama na kuanza kujenga uwezo. Mfano, nataka kuwa mwalimu, lazima nitajenga uwezo kwenye eneo langu la ualimu. Kama sijajua nitapotea. Nakumbuka kipindi naanza huduma zangu, nilianza kupenda uimbaji sana, ndugu mtazamaji, na niliingia kwenye uimbaji nikajifunza kuimba, lakini baadaye mwalimu wangu akanipa nafasi msibani, akanipa nafasi ya kuhubiri. Nilipohubiri dakika 5, Baadhi ya watu walitoka pale wakaniambia, wewe unakaa kwenye uimbaji kufanya nini? Kuanzia siku hiyo nikajua kumbe eneo langu ni mwalimu, eneo langu ni mhubiri. Nikaanza kujenga uwezo kwenye eneo hilo, nikaenda shule mbalimbali, nikasoma Biblia kwa ajili ya kujenga uwezo. Lakini mwanzoni nilikuwa sijui. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujue unajenga uwezo mahali gani. Hata kama ni mwalimu, huwezi kuwa tu mwalimu wa kufundisha mambo yote, hapana. Lazima ujue ni maeneo gani ambayo utafundisha. Kama utakuwa mtu wa kufundisha maneno ya hekima, sawa. Kama utabezi sehemu ya uponyaji na kufunguliwa, sawa. Kama utabezi eneo lolote la malezi ya watoto, sawa. Kama utatembea kwenye maono, sawa. Kila mwalimu inatakiwa na sehemu yako, ili hiyo sehemu uweze kujitengenezea mazingira ya watu kukuamini na wewe kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako. Kwa ndugu mtazamaji, eneo la kwanza ni lazima ujue unajenga uwezo maeneo gani. Huwezi ukajenga tu uwezo mahali popote, utafeli, hautafika mbali. Na watu wengi sana waliofeli ambao hawajafika mbali ni watu ambao wanataka kuchukua vitu vingi vingi. Unakuta mtu anataka kujifunza watoto, malezi ya watoto, anataka kujifunza kuhusu elimu, atajifunza vitu vingi vingi, watu hawamuelewi. Ni lazima utafute eneo la kujenga uwezo, tukujue wewe ni nani. Uwezo ndio identity ya mtu, ndio utambulisho. Leo huwezi kutuambia leo ni mwimbaji, unaimba kwaya, praise and worship, kesho tunakukuta ni mwalimu, kesho kuta lazima ujenge uwezo ambao utakuwa ndio kama identity yako, kama utambulisho wako. Huwezi ukaniambia leo unauza nyanya, mwaka huu tunajua kwamba mtu fulani ili tumpate lazima tupate nyanya. Mara umeanza kuuza nyanya, umepata wateja wa nyanya, baada ya mwaka mmoja tunakuja tunakuta unauza jinsi. Tukikupigia simu tuletee nyanya, unasema nauza jinsi. Haviingiliani. Kwa lazima ujenge uwezo, na watu waliofanikiwa hawakufanya vitu vingi vingi sana. Waliofanikiwa walisimama sehemu moja wakafocus katika hilo eneo na wakaweza kujenga uwezo. Kwa hiyo nakushauri kama una ndoto za kuwa mtu fulani, tafuta eneo moja ambalo utakalojenga uwezo. Ndio hatua ya kwanza ambayo unatakiwa tujenge uwezo. Hatua ya pili ni kubadilisha unavyojiona. Biblia inasema mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Badilisha unavyojiona. Watu wengi sana, hata wewe pengine mtazamaji unanitazama, umeshajidharau. Umeshajidharau. Na hauwezi kufanikiwa kama haujaamua kufanikiwa, na hauwezi kushindwa kama haujaamua kushindwa. Watu waliofanikiwa wameamua kufanikiwa, na watu walioshindwa maana yake tayari wameamua kukata tamaa. Kuna watu pengine wewe unayenisikiliza umeumizwa jambo dogo tu ukaacha maono yako. Kuna mtu ameenda kuomba msaada juu ya maono yake akakataliwa kidogo akakata tamaa. Kuanzia sasa hivi ndugu mtazamaji, badilisha unavyojiona.